Sitakuwa bayana siri.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulihil karim wa ala alihi wa ashabihi al-ghurri al-mayamin, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani Nabii Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tunaendelea na darsa yetu katika hivi vijidakika vilivyobakia, na leo tupo katika swali linalosema ma hukmu al-akli wa shurbi fi al-laili ba'da an-niyya, ni ipi hukumu ya kula na kunywa usiku baada ya kwamba umeshatia nia? Ni ipi hukumu ya kula na kunywa usiku, lakini sio mchana, eh? Baada nia, baada ya kuwa umeshatia nia. Sasa swali linapokuja linasema, wa hal yalzamuhu tajdidu niyya, je, inamlazimu mtu yule aliyekula na kunywa baada ya kuwa alikwisha tia nia ya kufunga kesho, inamlazimu kuirudia ile nia? Tumeelewana jamani? Jibu linasema la yadhuru la aklu wa shurb, haidhuru, hakudhuru kula na kunywa, filaili, usiku, walau baada nia, ijapo baada ya kuwa mtu amekwisha tia nia, haidhuru. Kuna wengine wanadhania kwamba ukishatia nia tena hapa na waitu sauma ghadi nimenuia kufunga kesho, basi tena hakuna kula na kunywa. Umeeleweka vizuri eh? Uendelee na nia hiyo hiyo. Kufunga kunaanza min tului alfajr. Sawa jamani eh? Wala yalzamuhu tajdidu nia, wala haimlazimu mtu kuileta tena upya nia baada al-akli wa shurbi, baada ya kula na kunywa. Tuko pamoja? Swali lingine linasema hal yajibu sawm ala sabii albaligh, je, saumu inakuwa ni wajibu ala sabii albalighi, kwa mtoto mdogo aliyefikia umri wa baligh? Saumu je, kwake huyu mtoto mdogo aliyefikia umri wa baligh 9 sanawati, miaka 9. Hal yajibu saum ala sabii albaligh, je, inapaswa saumu kwa mtoto baligh 9 sanawati au 9 sanawati aliyefikia miaka 9? Huyu mtoto wa miaka 9 saumu kwake ni wajibu? Maana ya wajibu kwa maana ni lazima kufunga saumu mtoto huyu. La yajibu saumu, haipaswi saumu, si wajibu kufunga ala sabii, kwa mtoto, hata yablugha, mpaka afikie umri wa baligh, imma bil alamati almaarufa, imma kwa kufikia baleghe yake kwa alama zinazojulikana zile za baleghe. Kwa binti mpaka afikie umri wa kutokwa na hedhi binti. Lakini alama za mtoto wa kiume aliyefikia baleghe ni ule umri wa kufikia kuota ndoto za kikubwa kubwa, eh? Sisi tumelana vizuri. Wa ashharuha, na alama zinazojulikana zilizotangaa, alihtilamu lidhakari, ni kuota kwa mtoto wa kiume, wal untha, na kwa mtoto wa kike, sawa eh? Wal haidhu lil untha. Imeeleka vizuri eh?
Kwa mtoto wa kike ni kutokwa na hedhi, huyu kwake swaumu inakuwa ni lazima. Na huyu mtoto wa kiume aliyefikia habari ya kuota kikubwa kubwa, naye swaumu kwake inakuwa ni lazima. Sawa jamani, eh? Au bibulughihi 15 aman kamaria, au huyu mtoto kwa kutimiza kwake umri wa miaka 15, au huyu mtoto kwa kutimiza kwake umri wa miaka 15, swaumu kwake inakuwa ni lazima. Kwa hiyo mtoto wako nyumbani amefikia alama hizi, abembelezi huyu. Huyu anatakiwa kuadhibiwa akiacha ibada ya funga, kama vile kuadhibiwa akiacha ibada ya swala. Mtoto anayetakiwa kubembelezwa kwa swala la ibada ni mtoto mwenye umri wa miaka 7, kama alivyosema Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wazoesheni watoto wenu kufanya ibada, kuswali, nao wakiwa na umri wa miaka 7. Wapigeni wakiacha kuswali wakiwa na umri wa miaka mingapi? 10. Nieleweka vizuri? Wayajibu ala alwalii, na ni wajibu kwa yule walii. Walii kwa maana mzazi anayesimamia mambo ya kijana wake, mtoto wake, malezi ya watoto wake. Walii wewe baba, walii wewe mama, ni juu yake huyo walii ayamura abanaahu asighar, awaamrishe watoto wake wadogo bisaumi, kwa kufunga, awaamrishe. Tusifuge watoto, bali natakiwa tuwalee watoto. Tofauti yetu sisi tunafuga watoto kama tunavyowafuga kuku, mbuzi, ng'ombe, nampeleka machungoni, akirudi unamkamua maziwa, akiumwa unamtibia. Tunatakiwa tuwalee kwa kufanya ibada. Mbuzi huwezi kumwambia afanye ibada, au kuku afanye ibada, au ng'ombe. Kwa tofauti ya hawa wanyama na binadamu ni kumcha Allah tabaraka wa taala, kama anavyosema Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuwaumba majini na binadamu isipokuwa kwa lengo la ibada tu. Kwa hiyo wayajibu ala alwalii, ni wajibu kwa mzazi ayamura abanaahu, awaamrishe watoto wake asighara, wadogo, bisaumi, kwa kufunga, mata balaghu sinna tamyiz, pale wanapofikia umri wa upambanuzi wa mambo. Mata balaghu, pale wanapofikia sinna tamyiz, umri wa kupambanua mambo, anajua zuri na anajua hili baya, anajua zuri hili anatakiwa alifanye, na anajua hili baya anatakiwa aachane nayo. Sisi tumeelewana vizuri eh? Wa huwa sabi'atu min al-umri, mzazi amwamrishe kijana wake, mtoto wake kufanya ibada akiwa na umri wa miaka 7. In kanu qadirina ala dhalik, ikiwa wanaweza kufanya hivyo. In kanu qadirina ala dhalik, ikiwa wanaweza kufanya hivyo. Haya, mata yu'maru tiflu bisawmi, ni wakati gani anatakiwa amrishwe atiflu, mtoto, bisawmi, kufunga? Yu'maru, anatakiwa amrishwe, wa huwa ibnu 7 sinina, naye akiwa ni mtoto mwenye umri wa miaka 7, kiasan, kwa kupimia, kwa kipimo, kwa kiasi. Sawa, kiasan ala salati, kwa kukisia ule ule umri wa nini? Swala. Yu'maru, anaamrishwa mtoto, wa huwa, hali ya kuwa mtoto ibnu 7 sinina, akiwa ni mtoto wa miaka 7, kiasan ala salati, kwa kukisia kama vile anavyoamrishwa katika swala, hivyo hivyo ndivyo anavyotakiwa aamrishwe kufunga kwenye swaumu. Wayuraghabu fi dhalika, na apendezeshwe katika hilo. Targhib manake kumpendezesha mtu, mwanangu, kesho ukifunga nitakupa hiki, nitakununulia zawadi hii. Hii ndio inaitwa targhib.
Kesho nitakupa, ukifunga nitakupa 10,000. Kesho kutwa nitakununulia kanzu, nitakununulia kofia. Umeeleweka vizuri? Hii ndo targhibu, unampendezesha mtoto katika hilo, lakini wala yujbaru, wala lazimishi. Usipofunga wewe takutandika, hutokula, haya mambo hayapo. Huyu ni mtoto, anatakiwa achukuliwe kwa upole, kwa hekima, kwa busara, kwa kubembelezwa. Sawa jamani? Hal yushtaratu tabiitu niyya lisabii, je, imeshartizwa kukesha na nia ya kufunga kwa mtoto almumayizi, mtoto mwenye kupambanua mambo, idha arada saum, pindi akitaka kufunga. Je, kwake na yeye masharti ya kufunga ile nia akeshe nayo kama unavyokesha nayo wewe mtu mzima? Huyu mtoto mpambanuzi wa mambo, na yeye afanye kama unavyofanya wewe, au kuna utofauti hapa? Anasema idha arada sabiyu almumayyizu an yasuma fi ramadhana, pindi akitaka mtoto mdogo mwenye kupambanua mambo akitaka kufunga swaumu fi ramadhana, katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, fa alayhi an yanwiya min al-layli, inamlazimu na yeye kutia nia tangu usiku. Lianna hadha shartu adaa hadhihi alfaridha, kwa sababu nia jambo hili ni sharti ya kutekelezeka hii faradhi ya saumu. Faradhi hii ya ibada ya saumu, faradhi yake sharti yake ni nia. Wa illam takun wajibatun alayhi, ijapo hiyo nia haitokuwa wajibu kwa huyo mtoto, lakini anatakiwa na yeye afanye kama anavyofanya mtu mzima. Tuko pamoja jamani? Nadhani insha Allah bi barakatillah tuishie hapa.